Hujambo na karibu mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha yasemavyo magazeti. Jina langu ni Ibrahim Mgaza. Karibu tutizame matukio yaliyofanya vichwa vya habari katika upande wa magazeti kwa siku ya leo. Na tukianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika kwamba TAMISEMI yatoa maagizo kujiandikisha uchaguzi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 8, huku vidokezo vikisema mikoa inayochechemea hadharani na ni kwa marasi, wasimamizi na mawakala. Maagizo hayo ambayo yametolewa na TAMISEMI. Lakini serikali mbioni kuwekeza bilioni 871 kuzalisha saruji ni habari pia ambayo inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Biteko ahimiza gridi ya soko moja la umeme Afrika. Habari ipo ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini CCM yaahidi demokrasia, haki vitazidi kuimarika Tanzania. Ni habari pia inapatikana ukurasa wa 7. Slaa akili mnemba muhimu kwa nchi ni habari ambayo pia inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini taarifa nyingine ni kwamba TRA yafungua ofisi ya walipa kodi wakubwa 158. Habari hii utaipata ukurasa wa 7. Na habari nyingine ni kwamba afande akosekana kortini tena, kesi kuanza leo. Ni habari pia inapatikana ukurasa wa 3. Sasa tuhamie katika ukurasa wa nyuma ambao ni mahususi kwa habari za kimichezo, ambako Morocco hajakata tamaa, ni baada ya mechi ya jana ya Taifa Stars. Lakini Simba Yanga waita mashabiki ni kuelekea mchezo wa dabi tarehe 19 ule ambao utakwenda kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini Mona Lisa awapa ujanja wasanii chipukizi, ni habari pia ipo ukurasa wa 21. Fountain Gate ya ng'ara tuzo Septemba, ukurasa 23 una undani wa taarifa hii. Kocha Edna awatoa hofu mashabiki wa Yanga Princess. Huyu ni kocha mkuu wa Yanga Princess Edna, ambaye ndio anakinoa kikosi hicho kwa sasa. Na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika waziri akanusha madai uwepo wa vituo bandia. Ni baada ya zile shutuma ambazo zimekuwa zikiendelea kwamba kuna vituo vya uandikishaji ambavyo ni bandia. Afafanua kuhusu nyongeza ya vituo 12,269. Tanga yaongoza kwa uandikishaji. Dar, Mwanza, Kagera, Morogoro, Dodoma ya chechemea. Ni habari ambayo utaipata ukurasa wa 4 pia katika gazeti hili la Majira. Balozi Nchimbi aeleza jumuiya ya kimataifa dhamira ya Samia. Ni habari pia inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Majira. Lakini DC atangaza msako mkali wanaotorosha korosho. Ni habari pia inapatikana katika gazeti hili ukurasa wa 8. Kauli ya Madaraka Nyerere ya wachefua wazee wa mvaa ni habari unaipata ukurasa wa 4. Mahitaji ya umeme nchini yapo vizuri, naibu katibu mkuu ameyasema hayo. Sawa. Tunageukia katika upande ama ukurasa wa nyuma gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Stars ni huzuni tupu kwa Mkapa, yakubali kichapo dhidi ya DR Congo. Ni baada ya kipigo cha jana ambacho wamekipata pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini Kariakoo Derby, Fadlu Gamondi pressure 100%. Ni habari pia ambayo utaipata katika gazeti hili la Majira endapo ukijipatia nakala yako. Lakini katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika yaliyojificha mlipuko wa mauaji nchini, Dodoma yaongoza wadau walia na kasi ya ukatili huo kwa wanawake. Habari ipo ukurasa wa 2. Katika habari picha hapa inaonyesha mkurugenzi wa LHRC Dr. Anna Henga, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary anaonekana vizuri kabisa katika habari picha hapa. Sababu mbili za paisha nauli za boti Dar es Salaam Zanzibar ni habari ambayo utaipata ukurasa wa 2. Lakini bei ya korosho iliyonona ya watoa machozi wakulima ni habari utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini katika habari hapa, Chadema yalia wanafunzi nao waandikishwa, waziri ajibu hoja. Mkasa uliompata tuhuma, anataka kununua cheo IGP. Ni habari pia ipo katika gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wa 4. Lakini wakili alalama kesi ya afande kuendelea bila mhusika kuwepo. Ni habari pia inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sasa tunageukia katika ukurasa wa nyuma ambao pia una habari inasema Stars yanyong'onyesha mashabiki nyumbani, yakubali kipigo kwa Kongo, matumaini ya kufuzu AFCON yamebaki kwa nani? Jipatie nakala yako uweze kupata undani wa taarifa hii. Michuano chani kuathiri ratiba ya ligi kuu bara ni habari pia inapatikana katika gazeti hili, jipatie nakala yako. Desti amvaa kocha wa zamani Xavi ni habari pia inapatikana ukurasa 23 wa gazeti hili la Nipashe. Na katika upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika siri ya fichuka uwekezaji afya, Rais Mwinyi asema inatokana na umuhimu wa sekta hiyo kwa jamii, aishukuru Global Fund kuiunga mkono serikali kusaidia maendeleo. Ni habari utaipata ukurasa wa pili. Lakini pia Nchimbi, haki za binadamu, demokrasia kuimarika zaidi, ni habari inapatikana ukurasa wa pili. Shilingi bilioni 231 zatengwa kuboresha sekta ya madini, ni habari pia inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Serikali kuboresha maslahi wataalamu wa ganzi na usingizi, ni habari utaipata ukurasa wa 5. TRA yatangaza neema kwa walipa kodi binafsi, ni habari pia inapatikana katika gazeti la Uhuru. Na mkakati watajwa uzalishaji saruji kiwanda cha Mbeya, ni habari pia inapatikana katika gazeti hili. Saa 24 za moto kwa waliotorosha korosho, ni habari pia unaipatikana katika gazeti hili. Na tukigeukia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru, ukweli daima ni kwamba Stars nafasi tunayo AFCON. Nafasi tunayo kwa namna gani? Jipatie nakala yako ya gazeti la Uhuru ili uweze kupata undani wa taarifa hii. Mendy afunguka makubwa, ni habari pia inapatikana katika gazeti hili la Uhuru kwamba mchezaji wa zamani wa Manchester City Benjamin Mendy amesema alikopeshwa fedha kwa wachezaji wenzake. Ni habari pia inapatikana ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Lakini nyota Simba Queens saluti Guardiola kuongeza mkataba City, ni habari pia inapatikana katika ukurasa huu, inapatikana katika gazeti hili la Uhuru. Na gazeti Mwananchi lenyewe pia limeandika serikali yajibu vilio rafu za uandikishaji, ni habari pia inapatikana katika ukurasa, inapatikana katika gazeti hili. Hapa kwenye habari picha ni kwamba inaonyesha picha ya waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa, lakini iko picha ya Hashim Rungwe, lakini pia ipo picha ya John Mrema kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Vyama vya upinzani vyadai kuna kasoro, waziri Mchengerwa ajibu, aitaka taarifa rasmi kwa hatua zaidi, sababu vyama kushindwa kuweka mawakala, uhamasishaji waendelea. Lakini mapya zaidi, anadaiwa kumchinja mwanafunzi. Mapya yapi hayo? Jipatie nakala ya gazeti Mwananchi katika ukurasa wa 3 utapata undani wa taarifa hiyo. Sababu thamani ya shilingi, akiba ya dola kuimarika, dola bilioni 5.41 zikitajwa hapo katika gazeti hili. Lakini kesi ya Fande kuanza kusikilizwa Dodoma leo, ni habari utaipata ukurasa wa pili. Kongamano nishati safi ya kupikia kuanza leo da, ni ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na tuhitimishe na gazeti Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Stars nafasi bado ipo AFCON, kufuzu AFCON Novemba 11 ni Ethiopia dhidi ya Taifa Stars. Lakini habari nyingine ni kwamba Simba na Yanga Jumamosi hii Oktoba 19 Benjamin Mkapa watasema wakina nani? Ni vyema ukajipatia nakala yako. Huyu hapa anapigwa. Nani anapigwa? Ni vyema pia ukajipatia nakala ya gazeti hili ili uweze kupata undani wa taarifa hii. Ligi Kuu Bara kesho kutwa, Tanzania Prison na wanatamtam Azam FC itapigwa majira saa 10 jioni katika uwanja wa Sokoine kule Mbeya. Tajiri United afuta mkataba. Habari hii inapatikana ukurasa wa 18. Watano kuvutia robo DBL ni habari pia inapatikana ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Mwanaspoti kitakiwa michezo na burudani. Bella Ipupa kuna jambo. Habari hii inapatikana pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na mpaka kufikia hapa inakuwa mwisho wa kipengele hiki cha yasemavyo magazeti kutoka hapa Mlimani TV. Jina langu naitwa Ibrahim Mgyaza na nikutakie utazamaji mwema tu wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV, na niseme tu kwa heri.